Wakati sakata la Henock Inonga Baka likiwa linazidi kuchukua sura tofauti tofauti, mwandishi na mchambuzi wa kimichezo EDO Kumwembe na yeye ametumia nafasi hiyo kuongelea kwa kile ambacho nadhani kinaendelea kwenye hili sakata. Kupitia ukurasa wake wa kijamii, EDO Kumwembe ameandika, ni wazi moja kwa moja jicho la mawakala na klabu kubwa za ndani ya Afrika limekwenda kwa Inonga. Tofauti yake na Diarra ambaye tunaamini labda kimo kinamdhibiti katika nafasi yake, Inonga ni beki wa kati ambaye ni mrefu, ana nguvu na ana kasi. Kifupi, ana sifa zote za kucheza katika zile klabu za Afrika Kaskazini. Angeweza kuwa na sifa zote za kucheza hata Ulaya kama angekuwa na miaka 20. Hiyo ni kauli ya EDO Kumwembe kuhusiana na Inonga, lakini hakuishia hapo. Aliendelea kuandika kwa kusema katika hili soko la ndani kuna wababe wenye pesa chafu ambao wanaweza kufanya lolote na muda wowote. Nimecheka kusikia kauli ya kiongozi wa Simba, Inonga hauzwi. Rais wa Real Madrid Florentino Perez aliwahi kutuambia hakuna mchezaji asiyeuzwa duniani. Inategemea tu una kiasi gani cha pesa. Hawa rafiki zetu matajiri wa Afrika kina Pyramids, Al Ahly, Wydad, Zamalek, Berkane, FAR Rabat na wengineo wana pesa chafu. Wenyewe kwa wenyewe wanaweza kutunishiana misuli, lakini sio klabu ya Afrika Mashariki ikitunishiana nao misuli. Wanaweza kuweka dola 500,000, lakini Simba wakaguna na kuweka kifua. Baadaye wakubwa wanakutana tena katika kikosi cha kahawa, wanaweka mezani dola 800,000, bado Simba wanatunisha misuli. Wakirudi na ofa ya dola milioni 1, sioni kama Simba wanaweza kuzuia. Ukiandika kwa dola kuna watu wanaweza usielewe, lakini dola milioni 1 ni zaidi ya shilingi bilioni 2.2 za Kitanzania. Unadhani Yanga walitamani kuachana na Mayele? Unadhani Simba walitamani kuachana na Clatous Chama na Louis Miquissone wakati ule? Ukweli wachezaji wetu wote wanauzwa. Ni swala la kufika bei fulani tu. Kizuri hata mashabiki wa siku hizi ni waelewa. Wanajua soka ni biashara na kuna bei huu haikataliki. Tuendelee tu kuwaandaa kisaikolojia wachezaji wetu wote wapo sokoni isipokuwa kwa bei sahihi. Na hayo ndiyo maoni ya EDO Kumwembe akiandika kichwa cha habari kwenye hiki ambacho amekiandika kwenye mtandao wake wa kijamii akisema inachekesha sana kuona Inonga hauzwi, ikiwa ni kauli ya kiongozi wa Simba ambaye aliweza kuyazungumza hayo maneno kuambia mashabiki wa Simba kwamba Inonga hatouzwa. Lakini mpaka sasa hivi kilichosalia kwa taarifa ambazo zilikuwa zinaelezwa hapo awali ni kwamba ulishasainiwa mkataba wa mwanzoni, mkataba wa awali wa Inonga na FAR Rabat walishafanya makubaliano, na kilichosalia ni kwa Inonga kumaliza msimu huu kwa Simba ili kujiunga na FAR Rabat kwa msimu ujao. Kilichobaki mpaka sasa ni suala la muda tu kuona hili likitimilika na nini ambacho kinaweza kutokea kuhusiana na Simba, FAR Rabat pamoja na Henock Inonga. Hebu tuandikie maoni hapo chini, wewe unadhani ni kipi kitakuwa sahihi kwa Simba kumuuza Inonga pale ambapo FAR Rabat au matajiri wengine wataweza kufika dau lile ambalo litakuwa limewekwa, au endelee kumng'ang'ania Inonga kwa sababu bado na wenyewe wana mipango naye kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Mimi naitwa Juice Julius, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pia tunapatikana kwa PMTV TZ.